Yes, mjambo wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya asubuhi hii ya leo. Mumelamuka je? Mumekuwa je malipote munapokuwa? Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, jogo la asubuhi ni mimi kabisa. Nimekuja hapa ili kwamba tupate kuongea kidogo kuhusu réunion de presse eh? Conférence de presse yenye Bagahoko balifanya hapa Goma jana. Bagahoko balifanya conférence de presse donc balileta compte rendu yabo mbele ya ba journaliste ya bamoya balitoka Rwanda, njo balikuwa bamingi ba journaliste ya Rwanda na ba journaliste pro M23 ba hapa mujini Goma. Donc ni kusema bali invité ba journaliste rwandais, bali invité na ba journaliste pro M23 Goma, njo balikuwa hapa bamingi. Kulikuwa ba journaliste bengi sana ambao balikuwa hapa kwenye Hotel Serena mu salle de conférence ya Hotel Serena Goma, na hapa kabisa ilionekana M23 kumwangiwa mai kabisa yulu ya koti. Ilikuwa kabisa conférence ambayo ilikutanisha ba politicien bengi ba M23, lakini hatukuona Corneille Nangaa ndani na hatukuona Bertrand Bisimwa ndani, tuliona tu wadogo ambaye kabisa walikuwa wakisimamia hii na hii ilikuwa ikisimamiwa na Benjamin Mbonimpa, yeye ni secrétaire wabo tena msemaji wabo mu bitu ya politique. Donc c'est-à-dire que kulikuwa Willy Ngoma comme militaire, kulikuwa Laurent Kenyuka comme porte-parole wa mouvement ya AFC, kulikuwa watu wengi sana ambao walikuwa hapa ku Hotel Serena Goma. Donc ni kusema ni kitu gani kilikuwa kinaongelewa pale? Kulikuwa kunaongelewa kwa mambo matano ama sita hivi ambao waliongea juu ya signature ya Doha na wakaongea juu ya mambo ya ndani eh? Donc ni kusema ya kwamba wao walisigner, lakini inaonekana kwamba hawakusigner kwa kutaka sababu donc vile wenye wana regretter sana signature yao, sababu wanasema walianza wanasema ya kwamba ba officier ya gouvernement congolais, lakini hapa panautiliser gouvernement ya Kinshasa. Banasema kama ba officier ya gouvernement congolais banazoeaka kudéformer information ama contenu ya maaccords, njo abo banasema watakuwa wamesema kweli, abo batatumia njia ya kweli ya kusemea kweli, donc banadeformaka ma information za maaccords. Njo abo banasema abo banataka sema kweli kweli, nye banataka sema ni nini? Banasema abo byote vyenye balisigner batabifuatisha, njo kweli nye banasema. Banasema dans cette même déclaration, Benjamin Mbonimpa a affirmé que les coalitions génocidaires ne se rendra plus à Doha. Kitu ya kwanza walisema aseme abataendaka tena Doha. Abataendaka tena Doha. Ili ni kitu ya kwanza. Anasema hawataendaka tena Doha. Juu ya nini M23 inakatala kusema ya kwamba hawataendaka Doha? Au moment balisigner na banetika accord, banatika signature yabo yenye balisigner kule. Kitu ya kwanza banasema ya kwamba ilikuwa masignature zenye ziko sa vile zilikuwa signature forcée. Donc ndio ile wakati tulibambia kama bali banyang'anya mapasseport, bakabambia il faut que munasigner hizi accord. Balisema seme abata tena enda Doha omweke banenda fasi ingine. Les marionnettes du Rwandais mal coincées par les décisions notables et patriotiques du gouvernement congolais ont trouvé qu'il se situait dans une voie de perdre tout et enfin être désarmé tel que stipulant la résolution de 2773, la Charte des Nations Unies et la Charte de l'Union africaine. Banasema ya kwamba Benjamin Mbonimpa anafasiria, anasema hivi ya kwamba sababu gani wao hawatarudi tena kule Doha. Anasema ya kwamba sababu kuko madécisions zenye ziko zinakamatiwa ambazo wao hawakukuwa wanapanga na hawakukuwa wanasema ya kwamba hii itakuwa hivi. Ome bana choisir Doha 6 ambayo itakuwa Doha ya fasi ingine. Unaona kama aba batu biko sa vile nini, tunaweza sema nini, biko sa vile mivunyu, eh? Muvunyu ndio nendake kwenda na geuka geuka hivi, kwenda na geuka geuka, kwenda na geuka geuka, lakini banaitika kusema kwamba batafanya nguvu yote bile vyenye vilikuwa signé Doha bikuwe bingie en œuvre. Bataenda 5 kilomètres, batatoka 5 kilomètres na ville ya Goma, 5 kilomètres ndio banasema batatoka 5 kilomètres. Kisha banasema tena, lakini mu espace zenye balitoka ndani hakutakuwa soda wa gouvernement, mais kutakuwa administration gouvernementale na bao, donc batachanga administration. Ndio ule banasema aseme le 5 kilomètres bataenda juu baangalie kukikuwa attaque fulani yenye inabakutana kule kwele 5 kilomètres batajipigania, na njo awita kwaka tena vya kurudia nyuma. Ndio vile bao banasema ya kwamba wao wataendelea kujipigania wakati yoyote ile yenye gouvernement inataka kubaattaquer. Donc ni kusema wao wana regretter, eh? Donc ni kutoka kwa nguvu sana. Pili, bana accuser gouvernement kubombarder kilalo ya Walikale, yenye iko Walikale yenye inabazuia kwenda Kisangani. Donc unaona kama déjà banaendelea kabisa kusirika kuona koma gouvernement ingali ina vunja mabilalo. Donc c'est-à-dire que abo balipenda bakuwe banaongea na biko bana na avance, mais banajikutana biko coincé par les wazalendo, watoto wa mama, wazalove, wazashu, wazatoto, wazamama. Ni mzuri sana kabisa hawa wa ndugu zetu ambao wamefanya kazi kabisa ya kubloquer bagahoko. Sasa leo tunaanza ona matokeo ya blocage, nao banakubali kabisa, nao banasema aseme attaque yote yenye inaweza kuya kutoka huku na huku itakuwa attaque yenye ina violer cessez-le-feu. Kitu gani yenye banenda fanya hawa bwana? Hawa bwana kusudi bafikie venye banapenda kufanya, bataanza bloquer, bataanza nani, bataanza attaquer FARDC, soi-disant que FARDC ndio iliba attaquer. Ile njo mjichunge, mtaanza ona juu biko na kitu banaita haya haya.
Leo huku ng'ambo za Kamanyola bamempiga Goliati, Goliati wabo wa M23 banampiga huko Kawera, banampiga wa Bagahoko ne iko déjà neutralisé na wazalendo déjà wazalove courage. Donc ni kusema banamwita Busoko. Busoko huyu Busoko alikuwa anajifanya enjo king, maana mu niveau ya Kamanyola alikuwa anajifanya king, melelo babeti ye makasi ndeko oyo Busoko oyo Kahoko Busoko babeti ye makasi, babeti ye makasi kuna na Kamanyola, Kamanyola enyanya, Kamanyola enyanya vraiment babeti ye banampiga kabisa sana tena na banamuneutraliser hivi iko mikono ya wazashu kabisa, ni vizuri sana. Alikuwa anajiita yenjo Goliati, yenjo anaita Busoko. Busoko alizaliwa Rwanda na alikuya huku kama réfugié, lakini kwa sasa akaanza kujiita Congolais na iko na ba 15 blessés, donc bale ba neutraliser na 15 blessés kabisa. Hapa ni sawa, ni sawa kabisa. Tunasema bravo, tunasema bravo kabisa, tunasema bravo bandugu yetu. Mungu aendelee kuwabariki wazashu, wazamama, wazandungu, batoto ya mama. Antuka tunasema asante sana kabisa. Kulumbuka mwenyekiti mwenyewe anaendelea kabisa kuwapatia moja kwa moja, moja kwa moja. Tunawaambia kama mambo inaendelea kuwa mabaya sana. Hata kama hii conférence de presse ilikuwa, lakini ng'ambo za Masisi, Chanzu, Runyoni, Kawanga kulikuwa mapambano sana kabisa. Donc ni kusema mapambano ilikuwa mu niveau nyingi sana za mtaa wa Rutshuru, mtaa wa Rutshuru na Masisi ilikuwa amo mapambano nyingi sana. Donc ni kusema mapambano hiyo inaendelea kungambo ya wazalendo. Donc ni kusema adui akitaka avancer, bazalendo banamu piga contre attaque. Donc ni kusema wazalendo wako pale juu ya kufunga mur, njo kazi ya wazashu kufunga mur, na maongezi iko inaendelea. Ni kusema bakitaka tusema seme oh, batafanya hivi, bazalendo banapiga shenzi, hakuna blague, ni kupiga shenzi kabisa. Ah, hapa mambo inakuwa mazito, mimi nakwambia ndugu yangu, hapa mambo inakuwa mazito. Hapa ni bisodo sur bisodo kabisa, tuko tunaona tukisigani ba M23 balilowania doa na bameitika kwamba watatoka katika miji ambayo iliyosemwa Bukavu na Goma. Donc batatoka katika miji hii ambayo iliyokamatwa nao na kujielekeza ku 5 km. Kule ku 5 km hakuyasemeka ni wapi kwenye batajielekeza. Na hapa wanasema ya kwamba wao hawatajiunga na gouvernement, bali gouvernement njo itajiunga nao, njo leo wanasema. Donc wao hawatajiunga na gouvernement, mais gouvernement njo itajiunga nao. Ponda subscribe yako kama uko kwenye chaîne yetu ya HOLLY Official, ufanye follow us, na ni mzuri sana, fanya follow na itakuwa bien sana kutufuatilia kila leo, kutuwatch na ni mzuri sana. Ndugu mpendwa, fanya subscribe yako ku YouTube yetu. Hii ndio YouTube moja ambayo inakuambia ukweli, iko chaîne télévisée ambayo inakuambia ukweli. A bientôt tutaanza fanya Live na mtaiona. Ngoya tu vitu vinataka kuwa mzuri, tutaanza kuonekana kiwazi tukifanya malive zetu kabisa partout lau mtakuwa mnapata live za mzuri sana tena sana, ambazo zitakuwa zina kuonesha kila kitu kyote wazi. Sha tunaoga, tunakuwa hapa tuko watoto wa mama, yaani tunakuwa tukiwaambia ukweli na mambo yote jinsi ilivyo. Ndugu mpendwa, mama, kaka, dada ambao umekuwa pamoja nami, ninasema tena asante sana kuendelea kutufuata mchana kama vile usiku, tukisalimia watu wote wa Amerike, Amerike, hmm? Hapa nikiambia ndugu yetu Innocent, habari bwana. Hapa kwetu ni good morning, lakini kule kwenu iko good night. Nikiwaambia good night kule Amerike, Amerike yote, Amerique Latine, Amerike nini yote tunasema kule ma Texas, tunasema jambo kwenu kabisa. Muko namna gani mahali pote munapokuwa mukiwa, ni mzuri sana kabisa eh, inakwambia ni hatari, ni hatari, ni hatari. M23 ina akize gouvernement kufanya kitu banaita kupiga na kuvunja kilalo ya kuwaunganisha Walikale na kwenda njia ya Kisangani. Hapa ni hatari. L'AFC M23, coalition rebelle active dans l'est de la République démocratique du Congo RDC, proposait la fédéralisme comme modèle de gouvernance, comme modèle de gouvernance, comme modèle de gouvernance pour résoudre les conflits en cours et promouvoir le développement du pays. Selon Benjamin Mbonimpa, secrétaire permanent et principal négociateur de la AFC M23. Les fédéralisme est considéré comme la meilleure forme d'État qui peut faire décoller ces pays. Donc ni kusema M23 ilisema hapo banataka état fédéralisme na babapatie ile 8 ans ya kuongoza hii nafasi. Donc balisema ya kwamba kiaskari kisichangane, lakini wao njo wachange kiaskari na FARDC. Donc wao walisema sisi tuko nguvu, tunaweza tukafanye sécurité yetu hapa, tunataka FARDC ikichangane na shi. Donc abo njo bachange FARDC, mais FARDC isiwachange. Donc commandement nini, abo njo bafanye bile. Donc walisema abo njo banataka bafanye commandement ya est yote, na wanasema ya kwamba hawajashindwa, lakini abo njo banashinda. Mwingine faso njo bao banasema abo njo banashinda. Banashinda mufaso gani? Atukuyua sasa kenye Mbonimpa alisema mu kiwiliwili. Ni hatari, mambo iko naenda butamu, niwaambie tu kama mambo iko naenda bien mafaso mingi sana. Tukisema amjambo kwenu watoto wa Tusapoti HOLLY Official mahali pote mnapokuwa, tunawasalimia kwa kishindo kabisa, tukisema kabisa muko pembeni yetu na sisi tuko pembeni yenu. Acha niwaambie tu kama Kongo eloko ya makasi, bitu vitakuwa mzuri a bientôt, puisque Amerike inapasha kuya kufanya kazi zao huku, donc inapasha kuya kutumika kazi zao za uchimbaji majiwe.
Kwa siku zilizopita huku ng'ambo ya Luhihi watu walibomoka tena, walibomoka kabisa mushimu za kuchimbia dhahabu, walibomoka kabisa, kwa maana kuna mwenzao mmoja alipiga lutambi mushimu. Sasa kumbe budongo yuko ya teketeke njo balibomoka mule kabisa, plus de 500 bote mort na wengine hawakuonekana. 15 njo ilitoka, miili 15 njo ilibahatika kutoka, lakini wengine yote wapi kabisa. Njo batu waliona mamoto zinaleta batu bana kuwa maki danger bana haribika sana oh, lakini ni vile kabisa. Nasema Mungu aendelee kukubariki Mama Hassan Nadia kabisa. Asante kwa mahubiri unaendelea kutupatia. Wengine kwa nini hawatoe mahubiri zao katika kundi letu? Tunataka kabisa watu ambao ni watu wa Mungu, wanajua Mungu na kumpenda Mungu, maana Mungu njo kimbilio, msaada, tegemeo letu kila leo. Donc sisi isipokuwa Mungu hatungelikuwa tuko tena, ila tunashukuru sababu Mungu ametuamsha asubuhi na tunaona mapambazuko njema. Kila mtu kwenyeko mchana wa baraka, asubuhi ya baraka, siku ya baraka iwe pamoja naye mahali pote unapokuwa kabisa.